Hakuna usiloweza.
Bwana, hakuna, hakuna, Eh, eh.
Hakuna, hakuna, hakuna
Elelele.
usiloweza.
Bwana, hakuna, hakuna,
Hakuna, hakuna, hakuna usiloweza.
Oh, hakuna, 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 hakuna usiloweza. Hakuna, hakuna, hakuna usiloweza. Bwana, hakuna, hakuna, elelema usilo Bwana, hakuna, hakuna, eh, eh.
Hakuna, hakuna, hakuna hakuna, hakuna, hakuna usiloweza.
Jambo gani ni gumu kwako?
Hakuna,
Alio eh, eh.
hakuna, hakuna usiloweza.
Oh, wewe ni Mungu wa kuabudiwa milele yote, unatawala. Wewe ni Mungu wa kusifiwa milele yote, hakuna kama wewe.
Amen.
Unatenda maajabu, unafanya yasiyowezekana. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna usilo Bwana, hakuna, hakuna,
Hakuna, hakuna, hakuna hakuna, hakuna, hakuna
hakuna usilo Bwana, hakuna,
hakuna, hakuna,
hakuna,
hakuna usiloweza.
hakuna. Unaweza ukamshangilia Bwana, haleluya! Eh, eh, eh.
Lele.
Hakuna. Nisikie vigelegele kwa Yesu. Aha. Oh, umetamalaki Bwana, umetamalaki Yesu, umetamalaki, nakupenda. Umetamalaki Bwana, umetamalaki Yesu, umetamalaki, nakupenda. Kuna mtu ananielewa hapa? Bwana umetamalaki, Yesu umetamalaki, Bwana umetamalaki, nakupenda, umetamalaki.
Umetamalaki.
Ay, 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 ay.
Umetamalaki.
Hey, yeah.
Umetamalaki.
Nakupenda Bwana, umetamalaki, umetamalaki, hey, umetamalaki, nakupenda, hey, umetamalaki, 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 nakupenda.
Umetamalaki. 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 Umetamalaki.
Oh, umeinuliwa, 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 nakupenda Yesu, umeinuliwa, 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 nakupenda.
Umeinuliwa. Umeinuliwa. Umeinuliwa.
Ah, umeinuliwa Bwana, umeinuliwa Yesu, umeinuliwa, nakupenda. Jina lako limepita majina yote, umeinuliwa Bwana, umeinuliwa, Nakupenda. Hey, Yesu
Umeinuliwa, umeinuliwa, Yesu umeinuliwa,
umeinuliwa, hey, umeinuliwa juu ya miungu yote. Bwana umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa.
umeinuliwa, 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 nakupenda.
Oh, nakupenda Yesu, umeinuliwa, umeinuliwa, Yawe umeinuliwa, nakupenda Yesu, umetamalaki duniani kote.
Umeinuliwa, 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 nakupenda. Umetamalaki, Bwana umetamalaki, Yesu umetamalaki, nakupenda.
Oh, umetamalaki Bwana, nakupenda. Hey, umetamalaki, umetamalaki Yesu, umetamalaki, nakupenda.
Umetamalaki, Yesu umetamalaki, Yesu umetamalaki, nakupenda.
Nisikie sasa vigelegele kwa Yesu. Aha, unaweza ukaweka mikono yako juu namna hii hapa. Weka sasa mikono yako juu namna hii hapa. Tuone. Everybody. Aha.
Amen.
Sijasikia bado. Hallelujah.
Amen.
Oh, viumbe vyote vinakutukuza, dunia yote tunakutukuza, umeinuliwa, hey Bwana. Tunakutukuza Bwana, tunakutukuza Yesu, tunakutukuza, nakupenda. Umeinuliwa Bwana, umeinuliwa Yesu, umeinuliwa, nakupenda. Umetamalaki, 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 nakupenda Yesu, umetamalaki duniani kote, umetamalaki, nakupenda Yesu, umetamalaki,
Umetamalaki, umetamalaki, Yesu umetamalaki, umetamalaki, Bwana umetamalaki, Yesu umetamalaki, nakupenda. Umetamalaki, Yesu umetamalaki, Yesu umetamalaki, nakupenda.
nakupenda. Unaweza ukamshangilia Bwana, haleluya. Unaweza ukachapa vigelegele vingi, haleluya, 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 haleluya. Oh, umetamalaki Bwana, umetamalaki Yesu, umetamalaki, nakupenda. Umetamalaki Bwana, umetamalaki Yesu, umetamalaki, nakupenda. Unaweza ukamwambia Bwana kwa sauti yako, umetamalaki,
Umetamalaki, Bwana umetamalaki, Yesu umetamalaki, nakupenda.
tamalaki, mahali hapa kuna uwepo wako, nakupenda Yesu, umetamalaki, umetamalaki.
Umetamalaki, Bwana umetamalaki, Yesu umetamalaki, nakupenda.
Natamani tuimbe kile tunakimaanisha. Haleluya. Nakupenda Yesu, umetamalaki,
Umetamalaki, Bwana umetamalaki,
umetamalaki, umetamalaki,
nakupenda.
Umetamalaki, oh, umetamalaki, Yesu umetamalaki, nakupenda.
Bwana umetamalaki, nakupenda, umetamalaki,
Imba tena. Umetamalaki, oh, umetamalaki,
tamalaki.
Yesu umetamalaki, nakupenda.
oh, umetamalaki, enda. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru mno kwa rehema zako na fadhili zako. Umekuwa ni mwema katikati ya maisha yetu. Umekuwa ni mwema, umetuamsha salama. Wengi hawakutegemea kuamka siku ya leo, japokuwa walitamani kuamka siku ya leo, Lakini kwa neema yako Mungu, sisi tumepata kibali asubuhi ya leo, umetuamsha salama. Watoto wako, watumishi wako, tuko hekaluni mwako sasa. Tunakuja mbele zako Jehova mfalme wa amani. Wewe unayetusamehe dhambi, wewe unayesamehe makosa, wewe unayetuosha uovu wetu wote. Baba, kwa rehema zako tunakikaribia kiti chako cha rehema ili tuweze kupata neema ya kutusaidia wakati huu wa mahitaji. Tupate neema ya kutusaidia wakati huu ambao Bwana tunautafuta uso wako katika siku hizi za mwisho. Maana uovu umekuwa ni mwingi, matendo mabaya yamekuongezeka, uasi umekuwa ni mwingi. Baba, kwa rehema zako tunaomba kusamehewa makosa yetu ambao kila wakati tunakutenda kwa mawazo yetu, kwa maneno yetu, kwa matendo yetu, pengine hata kwa kutokutimiza wajibu. Kupitia damu yako Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, inayoweza kutuosha, kututakasa, kutufutia dhambi na makosa. Baba, tunajongea, tunakaribia mahali pako patakatifu kwa ujasiri mkuu wa damu ya Yesu Kristo. Baba, ututoshe na kututakasa dhambi zetu, utuoshe uovu wetu, samehe makosa yetu kwa ajili ya dhambi zetu. E Bwana, tunakikaribia kiti chako e Bwana, ukaturehemu watoto wako asubuhi ya leo. Baba, tunapokwenda kulisikia neno lako la uzima, Baba, ukatufungue fahamu zetu, fungua masikio yetu ya ndani, fungua macho yetu tuweze kuona kile ambacho Mungu umetukirimia siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru mno. Asante kwa ajili ya watumishi wako ambao wanaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Baba, kwa rehema zako na fadhili zako, kutana pamoja nao sasa asubuhi ya leo tunapokwenda kulisikia neno lako la uzima, ukatusaidie e Bwana kujua kile ambacho Bwana tunatakiwa kujua, hatimaye tunapolitendea kazi neno lako, kama ambavyo nasema imani inapoingia kwenye matendo huwa inazaa. Baba, tunakukaribisha Roho Mtakatifu kwa pamoja nasi asubuhi ya leo, ukatufundishe, ukatuonye, ukatushauri, ukatujenge, ili Bwana jina lako liendelee kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa kuwa utakuwa pamoja nasi kupitia Roho yako Mtakatifu. Asante kwa kwenda kumaliza pamoja nasi. Hiyo ni kwa ajili ya utukufu wako, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kanisa tuseme amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Asanteni sana praise team. Mungu awabariki sana. Ni asubuhi njema tena ambayo Mungu imempendeza kuwa pamoja nasi asubuhi ya leo. Tunaweza tukakaa tu sasa. Tujifunza neno la Mungu kwa ufupi, kwa sababu leo ni Jumatatu. Kawaida yetu asubuhi tunakuwa na maombi kabla watu hatujaendelea na shughuli zingine ambazo Mungu huwa anatubariki kila siku. Bwana asifiwe sana. Lakini tunapoanza lazima tuanze na Mungu. Tunakumbuka kabisa toka jana tumeanza mfungo wa siku 21. Na kama ambavyo tulikuwa tunafuatilia asubuhi jana kwenye ibada ya asubuhi, tulifundishwa aina za maombi. Kuna maombi ya mtu binafsi na kuna maombi ya vikundi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Natamani sana kufundisha maombi ya mtu binafsi, pale ambapo mtu anaamua kujisimamia mwenyewe, kutafuta uso wa Mungu, na Mungu lazima ajibu, kwa sababu unapomlingana Mungu kwa mahitaji uliyo nayo, Mungu huwa anatujibu. Mungu anamjibu mtu sawasawa na kile ambacho amekiomba. Ndio maana Biblia inatuambia, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kwamba Mungu tukimwomba Mungu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama tunazo zile haja ambazo tumemuomba, yeye anafanyaje? Anatusikia. Na kuna mahali ameandika kwamba kabla hamjaomba nitajibu, na mtakapokuwa katika kunena nitasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tamani kuwa na maombi binafsi, maombi binafsi, maombi binafsi ya kumtafuta Mungu. Takeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukimtafuta Mungu lazima nguvu zake utazipata. Usitake kutafuta nguvu za Mungu Kabla hujatengeneza mahusiano yako na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa unapotengeneza mahusiano yako na Mungu, Mungu huwa anamkaribia mtu huyo na kujenga naye mahusiano ya karibu sana. Na kama Mungu akijenga mahusiano ya karibu na wewe, which means kwamba kile alichonacho Mungu lazima atakupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuna tabia ya watu kutafuta nguvu ya Mungu pasipo kumtafuta Mungu mwenyewe. Na kweli wanazipata nguvu za Mungu. Ndio maana unaona kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 7 kuna watu wale anasema kwamba kuna wengi wataniita Bwana Bwana, wakisema kwamba hatukutoa unabii kwa jina lako, hatukuponya kwa jina lako, sijui hatukufanya. Akasema ni kweli mlifanya, lakini ondokeni nyinyi mtendao maovu, kwa sababu hawakutaka kumlingana Bwana, isipokuwa walichokuwa wanataka nguvu za nani? Za Mungu. Akasema ondokeni, mimi siwajui. Sasa ni neno gumu sana. Ndio maana Paulo alifika mahali akasema, na utesa mwili wangu, isije kuwa na wahubiri nyinyi alafu mimi nikawa mtu wa kukataliwa. Kwa sababu gani? Angetafuta nguvu za Mungu na kujionyesha kwamba yeye ana upako sana na nini. Kumbe kuna watu wanaweza kuwa na upako lakini usio na mahusiano mazuri na Mungu. Ili uwe na mahusiano yako mazuri na Mungu, jenga tabia ya kuwa na maombi binafsi, kuwa faragha na Mungu wako. Utenge muda wa kuzungumza na Mungu, keti barazani kuzungumza na Mungu. Ndio maana kitabu cha Yeremia ile sura 23 mstari wa 18 anasema, ni nani atakayeweza kuketi barazani mwangu nikamsikizisha maneno yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mariamu, ukisoma kitabu cha Luka ile sura ya 10 mstari wa 42 mpaka ule mstari wa 38 mpaka 42, anasema akaingia kwenye nyumba ile Mariamu, Martha dada yake, ndugu yake. Sasa Martha akawa anahangaika na vitu vingi, lakini maandiko yanasema Mariamu alichagua fungu lililo jema kukaa magotini pa Yesu Kristo ili ampe maelekezo. Ndio maana akafika mahali akasema, hivi uone ndugu yangu, mimi nahangaika na mambo mengi, lakini ndugu yangu yeye ananitazama tu. Yesu akamwambia Mariamu, Mariamu, unahangaika na vitu vingi, lakini ndugu yako huyu amechagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili fungu jema lisiondolewe, tengeneza mahusiano yako na Mungu, uwe na maombi ya binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Sasa tunasoma kile kitabu cha Mathayo, ndio nataka tujenge msingi wa maombi binafsi. Japokuwa huko mbele tutajifunza tena maombi ya vikundi, kwa sababu leo ni siku ya kwanza. Nataka nikuonyeshe maombi binafsi Mungu huwa anayatazamaje kwa mtu ambaye ameamua kutafuta uso wa Bwana. Ile Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 6, Biblia inasema, bali wewe usalipo, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani. Anapozungumza chumba chako cha ndani, anamaanisha ndani ya moyo wako. Anataka akutane na wewe. Yesu Kristo akutane na wewe. Ukiangalia kile kitabu cha Ufunuo sura ya 3 ule mstari wa 20 anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu akafungua mlango, nitaingia, nitaketi naye, nitakula pamoja na yeye. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Sasa anapozungumza kwamba funga milango yako, kwa maana hataki tena uwe na mawazo mengine, hataki tena uwe na mitazamo mingine, bali mtazamo wako umtazamishe Yesu peke yake, ili aweze kukutana na mahitaji yako, aweze kukutana na kile ambacho Mungu amekusudia uwe nacho. Ndio maana anasema funga milango yako, funga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini, Baba yako autazamaye moyo wako atakujaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapozungumza neno atakujaza, linatokana na kitenzi kujaza. Hebu sema kujaza. Na tumekusudia mwaka huu tuijaze nchi. Pigie Bwana Yesu makofi.
Ikiwa katika mtindo wa heshima, neno hili kujazi likiwa katika mtindo wa heshima au ahadi, na lina maana ya atakukirimia. Lina maana ya kwamba atakukirimia. Neno atakujazi lina maana ya kwamba atakukirimia. Utimilifu wa kitu, atakufanyia utimilifu wa kitu. Mara nyingi linatumika katika muktadha wa baraka, mafanikio au ujazwaji wa kitu kutoka kwa Mungu au mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile neno atakujaza, neno lilikuwa na maana pana kidogo ambayo nimejaribu kuitafuta hapa. Maana atakujaza mara nyingi heshima ya ahadi ambacho Mungu amekuahidi wewe au ujazwaji wa kitu kutoka kwa Mungu au mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa na maombi binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie kile kitabu cha Yeremia sura ya 33 ule mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. Yeremia, afu tutaona mambo kama mawili hapa ya kujifunza, enzeni tuingie kwenye maombi. Kitabu cha Yeremia control ile sura ya 33. Yeremia, kitabu cha nabii Yeremia ile sura ya 33 ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa tatu. Neno la Bwana linasema, tena neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili. Hebu sema mara ya pili. Maana yake kuna mara ya kwanza, si ndio? Tunakubaliana kwamba kuna mara ya kwanza. Sasa hapa linamjia mara ya pili, hapo alipokuwa akali amefungwa katika uwanda wa walinzi kusema. Mstari unaofuata, Bwana alitendayo jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe. Hebu sema ili alithibitishe. Rudia tena. Kwa nini alizungumza mara ya pili? Bwana Yesu asifiwe. Ili alithibitishe. Bwana ndilo jina lake, asema hivi: niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usio yajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini limemjia mara ya pili? Ndio jambo la kujiuliza. Mara ya kwanza lilimjia kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 32 mstari wa kwanza. Na akatoa sababu kwa nini alikuwa kwenye uwanda wa walinzi. Alikuwa amefungwa Yeremia kwa sababu alitoa unabii. Unabii ule kwa mfalme ulikuwa ni wa kweli, lakini ulivyoonekana wa kweli, akasema ule mfalme, hapana, huyu anitabiria mambo mabaya. Lakini ilikuwa ndio uliokuwa ukweli. Lakini baada ya hapo Yeremia akawa amefungwa. Sasa neno la Bwana linamjia mara ya pili kwa maana kubwa mbili. Neno la Bwana linapokujia mara ya pili linathibitisha kile ambacho Mungu amekusudia kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na hii tunaiona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 32. Farao alipoota ndoto ile, mara ya kwanza anaona masuke, mara ya pili anaona wale ng'ombe. Sasa Yusufu anakuja kutabiri, kumfafanulia, anamwambia kwa sababu ndoto ya Farao imekuja mara ya pili, neno hili Mungu atalitimiza upesi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili, hebu sema mara mbili, ni kwa sababu neno hili Mungu amelithibitisha. Na tukasema mwezi wa pili huu ni mwezi wa Bwana kuthibitisha kazi yako, kuthibitisha mazingira yako, kuthibitisha kampuni yako, kuthibitisha familia yako, kuthibitisha utu wako, kuthibitisha identity yako katika maisha yako. Kwa hiyo mwezi huu ndio maana tumeamua kumlingana Bwana ili athibitishe kile ambacho amekisema kwa habari ya maisha yako. Hata wewe unayenifuatilia, Mungu analo neno. Unapomtafuta Mungu katika siku hizi, Mungu amekusudia kukuthibitisha kile ambacho alikisema miaka iliyopita. Mungu anakwenda kukithibitisha kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini ameamua kusema mara ya pili? Tuangalie kile kitabu cha Ayubu sura ya 33.
Ule mstari wa 14 tunasema Yeremia likamjia neno kwa mara ya pili. Manake Mungu alitaka kulithibitisha neno lake aliyosema, pamoja na kwamba wamekufungia, mimi niko tayari kukutoa, mimi niko tayari kukusaidia. Kwa sababu Mungu anasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na msaada upatikanao tele wakati wa shida. Angalia kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja. Alinena kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 32 mara moja. Naam, hata mara ya pili akanena kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 33 mstari wa kwanza mpaka ndipo neno la Bwana likamjia mara ya pili. Anataka nini? Mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Mungu huwa anatusemesha mara mbili mara tatu, kwa sababu tuna kawaida wanadamu kutokujali neno la Bwana linapokuja katika maisha yetu. Ndio maana anakuja kuzungumza na Yeremia mara ya pili ili athibitishe kile ambacho alimwahidi kwamba atafanya. Ukitaka kuisoma vizuri ile habari, ile Yeremia 32, utaona alichoahidi. Lakini Yeremia baada ya kuingia kwenye shida anasahau lile neno ambalo Mungu alimsemesha kwa mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mara ngapi Mungu amekusemesha kwamba atakutoa? Mara ngapi Mungu amekusemesha kwamba wewe nitakufanya kuwa kichwa? Mara ngapi Mungu amesema kwamba kampuni yako lazima nitaifufua, lakini haujali. Unapolisikia neno la Bwana, liingize kwenye matendo, amini ya kwamba Mungu atafanya kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa kuna mambo mawili ya kujifunza kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya 33 mstari wa 3. Aliposema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Alikuwa na maana hii. Jambo la kwanza, alitaka amshirikishe Mungu. Alichokuwa anataka kwa Yeremia, ile neno niite nami nitakuitikia, alitaka amshirikishe jambo alilokuwa nalo. Muulize jirani yako, hivi unapopita kwenye magumu wewe unamshirikisha nani? Ukipatwa na msiba unamshirikisha nani? Ukipatiwa na ugonjwa unamshirikisha nani? Ukipatwa na mateso unamshirikisha nani? Wengi unamkuta anamshirikisha rafiki yake, kuna mwingine anashirikisha miungu ya babu yake, kuna mwingine atamshirikisha mganga wa kienyeji. Lakini mimi nataka nikwambie, unapokutana na mahitaji yako ya kila siku, shida zako, wa kwanza kumshirikisha ni Mungu kabla hata ya jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yeremia alitaka Mungu alitaka kwa Yeremia amshirikishe juu ya hicho alichokuwa anakipitia. Yeremia alifungwa gerezani. Yeremia alikuwa amekosa uhuru. Si mnaelewa, mtu ambaye amefungwa gerezani, uhuru unakuwa haupo. Hakuna mawasiliano na ndugu zake. Hakuna uhuru wa kufanya unachoweza kufanya. Mnaelewa watu ambao wanakuwa gerezani. Lakini Mungu katikati ya gereza, Mungu anamsemesha Yeremia kwa mara ya pili, akitaka katikati ya shida aliyonayo amshirikishe. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Isaya ile 43 mstari wa 26, anasema unikumbushe, tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Huyu ni mtu binafsi. Pendwa wangu naye nisikiliza sasa, unachotakiwa unapopita kwenye magumu, unapopita kwenye changamoto, mkumbushe Bwana juu ya ahadi aliyokuahidia. Eleza mambo yako ili upewe haki yako. Kuna haki nyingi zimepotea kwa sababu ya dhuluma. Kuna haki nyingi zimepotea kwa sababu ya mateso. Kuna haki nyingi zimepotea kwa sababu ya changamoto za pili. Lakini Bwana anasema mkumbushe, hojiana naye, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Ndio maana natuambia unapoingia katika chumba chako cha ndani, funga milango yako, omba sirini, baba yako aliye sirini ataiona sirini yako, alafu atakujazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili alilotaka kuliona Yeremia, Mungu kwa Yeremia, alichokuwa anamwambia Yeremia kwamba unapopita kwenye kipindi hicho kigumu, wewe kwako utakiona ni kigumu, lakini kwangu mimi naona ni chepesi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika mazingira aliyokuwa anayapitia Yeremia, Mungu alimtaka Yeremia atengeneze fellowship kati yake yeye na Mungu, ili aweze kumtoa kwenye shida aliyokuwa nayo, ili aweze kumtoa kwenye changamoto aliyokuwa nayo. Mungu alichokuwa anamwambia Yeremia ni kwamba Yeremia, pamoja na kwamba umenishirikisha hili jambo naloliona kwako ni gumu, kwangu mimi ni jepesi.
Hebu sema kwa Mungu ni jepesi. Wewe unaweza ukaona ni mlima mkubwa, lakini Mungu anaona ni kitu chepesi sana. Kwa nini? Tuangalie kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 27. Control tuwekee hapo. Marko ile sura ya 10 ule mstari wa 27. Yaani Yeremia kibinadamu, yale mazingira aliyokuwa anayapitia, aliona ni kitu kigumu. Lakini Mungu anamwambia hicho unachokiona kigumu kwangu mimi ni chepesi sana. Hebu angalia kitabu cha Marko sura ya 10, tusome wote kwa pamoja. Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani. Hebu sema haiwezekani. Hivi hebu tuangalie tu kwa macho ya kawaida, inawezekana hili jengo likanyanyuliwa hapa likawekwa pale kwenye barabara? Haiwezekani? Hili jengo hili inawezekana mkalikuta asubuhi limenyanyuliwa likawekwa pale barabarani? Inawezekana? Haiwezekani. Kibinadamu haiwezekani. Lakini hebu angalia hilo neno, kwa wanadamu haiwe, bali kwa Mungu sivyo. Hebu sema bali kwa Mungu sivyo. Maana yote yawezekana kwa Mungu. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Kama unaamini kwamba jengo hili linaweza likanyanyuka likaenda kule, Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza. Mungu huyu alipomtazama Sara, Sara akajitazama kwamba kwa umri huu mimi siwezi kupata mtoto. Lakini Mungu alivyomtazama Sara, ndani ya tumbo la Sara aliona mtu ambaye anaweza akazaa, pamoja na kusema kwamba kibinadamu amekoma katika siku zake, lakini Mungu katikati ya utasa aliona uzao. Hata mimi nataka nikwambie, katikati ya magumu unayoyapitia, Mungu anaona ushindi katikati ya ndoa yako. Mungu anaona ushindi katika kampuni yako. Mungu anaona ushindi katika familia yako. Mungu anaona unakwenda kupata kazi wewe usiyepata kazi, japokuwa unaona kwa mazingira haya katika kampuni hii naomba kazi siweze kupata kazi. Amini Mungu atafanya, kwa sababu mwezi huu ni mwezi wa mtu kuthibitishwa katikati ya mazingira ambayo anayaona kwake ni magumu. Ni mwezi ambao Mungu anakwenda kuweka nembo yake kwamba this is my mine, hii ni kitu cha kwangu, hii ni kitu ambacho nimekitengeneza mwenyewe, hii kitu ambacho nimekithibitisha mwenyewe kwamba ni cha kwangu. Ni Mungu anakwenda kuweka chapa yake, na Mungu akishaweka chapa yake, maana yake kwenye ufalme wote utakapotembea wanasema huyu ni mwana wa Mungu, msikilizeni yeye. Huyu ni mwanangu niliyependezwa naye, msikilizeni yeye. Mungu atakwenda kukusimamisha kwenye kampuni yako na watu wataanza kusema huyu ndio mshauri wetu, huyu ndio kiongozi wetu, huyu anastahili kupandishwa cheo mwaka huu, huyu anastahili kusafiri, huyu anastahili kupewa promotion, huyu anastahili kuolewa, huyu anastahili kuoa, huyu anastahili kusoma degree, huyu anastahili kwenda kwa mataifa na kuhubiri habari njema za ufalme, kwa sababu Mungu amekuthibitisha. Na mwezi huu unapokwenda kumlingana Bwana, Bwana anakwenda kulithibitisha neno lake. Anachotaka utengeneze fellowship kati yako wewe na yeye, ili umwambie Bwana nina shida 1 2 3, na Bwana akikusikiliza, na Bwana akikusikiliza uwe na haja kwamba Bwana atatimiza mahitaji yako ya kila siku, ambao kila wakati unamlilia Bwana. Umemlilia Bwana mara ngapi? Lakini Bwana ameshusha neema kwa mwezi huu. Tuwe na maombi ya siku 21. Sasa utakapoingia kwenye maombi ya siku 21, tengeneza mahusiano yako na Mungu, ili Mungu atengeneze fellowship na wewe, ili akuthibitishe, ili athibitishe agano aliloliagana baba yako na Mungu zako, ili kwamba atakutendea, na kweli atakutendea kwa sababu umemlingana Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mnamkumbuka mfalme Hezekia. Hezekia analetewa habari ya kwamba atengeneze mambo ya nyumba yake kwa sababu atakufa. Unajua baba mchungaji, ukiwaletea watu neno kama hili, unamkuta mtu amelala ICU, Unamwambia pokea neno la Bwana, lakini kabisa kama lina ukakasi, unasema huyu inawezekana ananichulia. Jifikirie mazingira magumu sana Isaya aliyoyapitia kupeleka ujumbe kwa mfalme, kumwambia bila kulipepesa, anamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako maana utakufa. Kwa mwingine unapopelekewa ujumbe huu tena huko maututi, unaweza ukasema huyu mtu anipendi. Kumbe ndilo lilikuwa neno la uponyaji lililokuwa linamtaka tu Hezekia akubaliane nalo ili aliingize kwenye matendo, ili Mungu kwa kile ambacho alikuwa anakiona akiwezekani, ili kwa Mungu kifanyaje? Kiwezekane. Maandiko yananiambia Hezekia alipopewa habari zile, maandiko anasema akageuza uso wake, akatazama ukutani, akamkumbusha Bwana, akamwambia Bwana, kumbuka nilipokwenda mbele zako kwa ukamilifu. Akalia, akalia. Isaya hayupo, ameshamaliza mambo yake. Isaya ameshaweka ujumbe wake, lakini Isaya ameendelea na mambo yake, lakini aliyepewa ujumbe akaufanyia kazi. Biblia inasema akageuka, akatazama ukuta, akalomba, akamwambia Bwana, kumbuka. Ndio ile kwamba unikumbushe tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa wakati. Akamkumbusha kwa yale aliyoyatenda, kwa yale aliyofanya yaliyo mema. Mungu alipomkumbuka akajibu moja moja, akasema, oh, mwambie tena Isaya Hezekia kwamba nimesikia maombi yake na machozi yake nimeyaona. Kwa hiyo kamwambie kwamba nimemuongezea kiasi cha miaka 15 ya kuendelea kuishi. Kwa nini? Kwa sababu alipomlingana Bwana, Mungu alileta bonus ya kuendelea kuishi saa Hezekia kwa kipindi ambacho hakikutarajia. Nami nataka nikwambie, unapomlingana Bwana katika shida ulio nayo, haijalishi umepita kwenye mazingira yako, Mungu anataka kusikia sauti yako, na Mungu anataka kuona kilio chako na machozi yako akiyaona. Oh, machozi ya Bwana anapoonekana mbele za ufalme wake, Mungu huwa anashuka, kama ambavyo aliwaona machozi kwa wana wa Israeli akasema, nimeona, nimesikia kilio changu, nami nitashuka. Oh, nataka nikwambie, Bwana anapoona machozi ya mtakatifu wake huwa anashuka. Japokuwa maandiko yanasema mateso ya mwenye haki ni wengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Nataka nikwambie, unapopita kwenye nyakati ngumu, unapita kwenye majira magumu, unapita kwenye nyakati ngumu, usiende kwa mganga wa kienyeji, usiende kwenye miungu iwaye yote. Wewe mlingane Bwana kama Hezekia alivyomlingana Bwana, na Bwana akafanya, na Bwana akaona matendo yake makubwa, kwa sababu Mungu kwetu ni kimbilio na msaada upatikanao tele wakati wa mateso. Simama kwa miguu yako miwili. Oh, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo tazama? Please, piteni huku mbele. Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Mungu wa Je, kuna neno
Je, kuna gumu lolote usilo
usilo liweza?
Yawezekana unapita kwenye nyakati ngumu. Yawezekana unapita kwenye mateso magumu. Yawezekana umekosa tumaini. Lakini neno la Bwana linasema itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayelitia jina la Bwana ataponywa. Ndio maana Petro kipindi kile Bwana Yesu anapita juu ya maji, Petro naye alitamani kupita juu ya maji. Lakini ilipofika mahali Biblia inasema akaogopa, akaona mashaka, akazama. Petro alipozama hakuita mganga wa kienyeji, hakuita rafiki zake, kwa sababu alikuwa na uwezo na ujuzi wa kuogelea. Lakini alichokifanya Petro, alisema Yesu niokoe. Na maandiko yanasema Yesu akashika mkono wake, akamshika Petro, akamwokoa. Na mimi nataka nikwambie asubuhi ya leo, liitie jina la Bwana. Upo mkono wa Bwana utakushika. Upo mkono wa Bwana utakushika. Haijalishi unapita kwenye ndoa ngumu, kampuni yako ni ngumu, uchumi wako ni mgumu, wewe ita Yesu, Yesu atakushika mkono. Paza sauti yako mbele za Bwana. Sema maneno haya: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi binafsi naomba unitakase dhambi zangu, rehemu uovu wangu, rehemu makosa yangu. Kwa neema yako, kwa neema yako umetaka asubuhi ya leo nitengeneze mahusiano yangu mimi na wewe, ili uweze kunisaidia kama ambavyo umesema, ninapoingia katika chumba changu cha ndani nifunge milango, kwa maana sitakiwi kuwaza mambo mengine juu ya kile ninachokiona, kama ambavyo Daudi mtumishi wako alipoinua macho yake akatazama milima, akatazama mabonde. Nami e Bwana, ni kweli umenitazamisha mambo mazito, mambo magumu nisiyoyajua. Lakini Daudi mtumishi wako alipoona milima akasema, msaada wangu utatoka wapi? Huyo huyo akajijibu tena akasema, msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Nami najua asubuhi ya leo msaada wangu Yesu uko mikononi mwako, uko mikononi mwako. Ninakukaribisha Yesu asubuhi ya leo, uingie ndani yangu, ufanye makao ndani yangu kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Unisaidie katikati ya magumu ninayoyapitia. Wewe ndio ngao yangu, wewe ndio kimbilio langu, wewe ndio msaada wangu unaopatikana tele wakati wa mateso, wakati wa shida, wakati wa misiba. Yesu, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Unajua kutoka kwangu na kuingia kwangu, unajua kwenda kwangu na kurudi kwangu nyuma. Baba, unisaidie niweze kuifikia ile mede, ile thamani ya kile kitu ambacho umeniahidia, kwa maana umesema mwezi huu ni mwezi wa kunithibitisha mimi, ni mwezi wa kunitambua mimi, ni mwezi ambao mataifa watajua nimeitwa kwa jina lako, ni mwezi ambao mataifa watajua kwamba mimi ni mwanao, ni mwezi ambao mataifa watajua kwamba mimi nimebarikiwa, ni mwezi ambao mataifa watajua mimi nina uzima wa milele, ni mwezi ambao mataifa watajua kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Yesu, wewe ulithibitisha neno lako kwa majira haya. Najua leo ni siku ya pili ya kutafuta uso wako. Ninaomba e Bwana, ndani ya siku 21 Baba ukanijaze, Baba ukatimize ahadi ya kile ulichoniahidia miaka iliyopita, mwaka jana na mwaka huu, na unipe future miaka inayokuja mbele, nijue tumaini la wito ambalo Bwana umenitia.
Asante Bwana Yesu, kwa kuwa wewe ni mwema, kwa kuwa wewe ni mwaminifu, kwa kuwa wewe ni Mungu, kwa kuwa wewe ni Baba. Asante kwa rehema zako, asante kwa ukuu wako, asante kwa mamlaka yako, asante kwa kile ambacho Bwana umenikirimia kwa siku ya leo. Asante kwa sababu umenisemesha ya kwamba Bwana ninatakiwa kutengeneza mahusiano yangu mimi binafsi na ufalme wako. Oh Baba, niko tayari kuketi barazani mwako ili unisikizishe maneno yako. Na neno lako ni kweli, na neno lako ni uzima, na neno lako ni roho tena itiao uzima, neno lako ni roho tena unayonibariki, na neno lako ni roho ndio inanifungua, na neno lako ni roho tena inayoniinua kwa ajili ya utukufu wako. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisikia. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisikia. Shukuru Bwana Yesu wakati baba yetu anapanda hapa kwa ajili ya kutusalimia na kwa ajili ya kuachilia kile ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Oh, endelea kumshukuru Mungu hapo ulipo. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante kwa sababu nakwenda kukutana na haja ya moyo wangu kwa kipindi hiki cha siku 21 tunapoendelea kutafuta uso wako. Jesus.
Hebu endelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno kubwa, neno la msingi, neno la maana lililokuja mbele zetu.
Jesus. Jesus.
Mungu anaendelea kumbariki mtumishi wake kuachilia hii siri wiki hii kwa njia ya lango hili la asubuhi. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru sana kwa ajili ya mtumishi wako e Bwana, kwa ajili ya kuleta neno la uzima lililojaa ufunuo na siri nyingi za ufalme wa mbinguni ambazo sisi imetupasa kuzijua katika majira na nyakati kama hizi e Bwana. Ikiwa leo ni siku yetu Bwana nyingine tena ya tatu, tukiwa tumenyenyekea mbele zako Mungu mtukufu ambaye wewe ndiye muumba mbingu na nchi. Asubuhi ya leo e Bwana tunakutukuza katika jina la Yesu Kristo, na watu wote waseme amina. Tumpigie makofi mtumishi wa Mungu kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Unajua jana walipotangaza kwamba nitakuwa ni mimi Morning Glory, nikamwambia ni wewe sio mimi. Na leo hapa napata vitu vikubwa vikubwa vikubwa. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, Mchungaji mteule Martin Mahona, kwa jinsi ambavyo umenyenyekea mbele ya kicho chake. Sikiliza nikwambie, hili neno limekuja kwa wakati. Yeremia ile 32 mstari wa 27. Yeremia hiyo 32 mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, anzia ule mstari wa 26, ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama mimi ni Bwana. Tazama mimi ni Bwana. Hebu tusome wote, 1 2 3. Tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Ninamwona mtu leo neno la Bwana likimjia kama Yeremia, katika jina la Yesu Kristo. Ninasikia sauti Mungu anasema na mtu hapa kwamba tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Huyo unayemwona mwenye mwili bosi wako ni wa kwangu mimi. Huyo unayemwona kwamba ni mpinzani wako nimemuumba mimi. Huyo unayefikiri ni adui wako nimemuumba mimi. Hilo jambo unaofikiri ni gumu kwangu mimi si gumu hata kidogo. Kuna neno linatujia hapa. Inawezekana wewe unaona ni mlima, inawezekana wewe unaona kuna ugumu, lakini Bwana asubuhi ya leo anakuambia mimi ni Bwana wa wote wenye mwili. Kitu gani Mungu alimfanyia Yeremia? Mungu anamwambia Yeremia anunue shamba akiwa gerezani. Ushawahi kuona wapi hiyo? Kwanza mikataba utaisaini saa ngapi? Wakati uko kifungoni. Alafu fedha utaitoa wapi? Kwa sababu lazima wakupekue, lazima wakunyang'anye kila kitu ukabidhi kwa mkuu wa gereza, ili siku ukitoka ndio unatoka. Lakini katikati ya kifungo, katikati ya changamoto unazozipitia, Mungu anakwenda kukupa kibali cha kununua shamba, cha kununua shamba uijaze nchi. Sikiliza, shamba ni kitu gani? Shamba inaweza ikawa ni shamba kabisa la ardhi, shamba inaweza ikawa ni huduma, shamba inaweza ikawa ni biashara, shamba inaweza ikawa ni mikataba ya utumishi katika maisha yako. Katikati ya kifungo Mungu anaenda kufanya kitu chake katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza, walizani hautakufika, sasa safari hii utafika. Walizani hautaweza, safari hii utaweza. Walifikiri wewe ni zero, safari hii utakuwa hero. Walifikiri wewe uko chini, safari hii utakuwa juu. Walifikiri kwamba umeachwa, lakini safari hii Bwana amekukumbatia. Walifikiri kwamba umepungukiwa, na kuambia Mungu anakwenda kukujaza katika jina la Yesu Kristo. Ungana nasi katika haya maombi ya siku 21. Ungana nasi katika haya maombi ya uthibitisho. Mahali popote pale ulipo, ungana nasi. Kuna mtu anakwenda kuthibitishwa. Ndio, wengine wanatafuta kuchaguliwa kuwa wabunge mwaka huu. Hauwezi kuthibitishwa bila Yesu. Hauwezi kuthibitishwa bila Bwana. Maana yeye ndiye anayeweka watawala, yeye ndiye anayeweka viongozi, yeye ndiye anayewapa watu majukumu. Bila Yesu hauwezi kuthibitishwa. Siku 21 hizi ni siku za kuthibitishwa, na Bwana kwa uzuri wake akakuthibitishe kama alivyomthibitisha Yeremia katikati ya kifungo, katikati ya wana wa Israeli kuzingirwa. Mungu akamwambia, mwambie Hanameli mwana wa mjomba wako akuuzie hilo shamba na muandikishane mkataba. Yuko kifungoni. Yeremia anajibiwa na Mungu. Alitaka aelewe kitu, kwa sababu kuna kitu kilikuwa kimejificha. Anajiuliza, kifungoni? Yaani wewe Mungu kabisa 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 unaniambia hivyo? Oh, jina la Bwana libarikiwe. Hebu angalia ule mstari wa kwanza, Yeremia 32 mstari wa kwanza, tunapokwenda kuomba. Kuna mtu hapa amenishika shati hapa. Kuna mtu anataka kishamba lake. Kuna mtu Mungu anataka kuachilia mkataba hapa. Kuna mtu Mungu anataka kumthibitisha. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana katika mwaka wa 10 wa Sedekia mfalme wa Yuda, nao ulikuwa mwaka wa 18 wa Nebukadreza. Tuendelee pale. Basi wakati huo jeshi la mfalme wa Babeli liliuzunguka Yerusalemu, na Yeremia nabii alikuwa amefungwa ndani ya uwanda wa walinzi uliokuwa katika nyumba mfalme wa Yuda. Ndio. Kwa maana Sedekia mfalme wa Yuda alikuwa amemfunga akisema, kwa nini unatabiri na kusema Bwana asema hivi, angalia nitatia mji huu katika mikono ya mfalme wa Babeli, naye atautwaa. Sawa, twende kazini. Yes. Anasema ule mstari unaofuata tena, Sedekia mfalme wa Yuda hatapona kutoka katika mikono ya Wakaldayo, lakini hakika atatiwa katika mikono ya mfalme wa Babeli. Tuendelee. Tuendelee. Yeremia akasema, neno la Bwana limenijia kusema, katikati, tazama, Hanameli mwana wa Shalumu mjomba wako atakujia akisema, jinunulie shamba langu lililoko Anathothi. Oh yeah, safari hii katikati ya changamoto unazozipitia, katikati ya mahali unasema sina hela, Mungu anakwenda kukuwezesha kununua shamba. Oh, anakwenda kukuthibitisha kwamba fedha ni mali yake na dhahabu ni mali yake, na utukufu wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Kwa Bwana hakuna neno gumu. Kama Mungu amesema tutapanuka huu upande, tutalinunua ili eneo lote, Bwana atafanya. Hakuna neno gumu la kumshinda. Halipo neno gumu kwa Bwana. Kama Yeremia alikuwa kifungoni, nataka nikwambie Februari ni mwezi wa kuthibitishwa mipango yote. Kusudi la Mungu anakwenda kulithibitisha nyumbani mwake. Pigie Bwana Yesu makofi. Oh, sikia. Kwenye hii habari ndo tunajifunza mkataba. Maana akaambiwa kabisa, hakikisha mnaandikishana hati. Alafu ukichukua hiyo hati, zamani walikuwa wana namna ya kutunza, ukaitunze kwenye chungu, alafu chimbe kwenye ardhi uhifadhi. Utakapotoka kifungoni, maana huyu mfalme wa Babeli, huyu Nebukadreza atawaachilia. Si ameizunguka Yerusalemu? Siku mtakapokuwa mmefunguliwa, shamba unalo na maendeleo yatasonga mbele. Mpigie Bwana Yesu makofi. Rabo kotembende hapa kama na solo bikana na masoti kiba endo, katika jina la Yesu. Ndivyo alivyo mfalme wa amani. Ni Mungu wa wanyonge, ni Mungu anayewapigania wanaoonewa. Dhuluma mwisho, dhuluma mwisho. Nilisema ile siku nikasema hivi, kuna watu wanasikia harufu ya kudhulumiwa. Wiki hiyo hiyo kuna mahali mtu mmoja alikuwa amenunua kiwanja.
Mwaka mmoja na nusu uliopita, anazungushwa tu, anazungushwa tu. Akaitwa akaambiwa hati yako imepatikana, njoo uchukue kiwanja chako. Na ameichukua na akaja nayo kwangu kunionyesha hati yangu hii nimetoka kuilipia serikalini. Na alikuwa amejua amedhulumiwa. Wiki hiyo hiyo, wiki ile iliyopita. Hatutania hapa sisi. Kwani itakusaidia nini? Kwani tutamke ili kukufurahisha? Tunaleta matamko rasmi. Matamko rasmi. Kama umezoea huko huko, huko huko nenda. Lakini sisi tunakwambia hapa ni hakika kwa jina la Yesu. Hatuwezi kusimama hapa tu wenye akili timamu tukwambie kitu cha kukubeza. Hamna. Haya ni matamko rasmi. Chukua, amini ya kwamba Bwana anatenda. Mambo ya Nyakati ya Pili 20:20, alafu natoka hapa. Andaa sadaka yako. Mambo ya Nyakati ya Pili 20:20. Mambo ya Nyakati ya Pili 20:20. Tusome wote. Hiyo ni morning glory ya wana wa Israeli. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana ndivyo mtakavyo thibitika. Huu ni mwezi wa kuthibitishwa. Alafu anasema waaminini manabii, yani sisi watumishi wake, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Mwezi huu ni wa kuthibitishwa na kufanikiwa. Mungu atakuthibitisha na hakika na neno likija litakufanikisha katika jina la Yesu. Wewe muamini Mungu tu. Wewe muamini Mungu tu, shika sadaka yako. Mungu atakwenda kuthibitisha. Si kazi yetu sisi. Sisi tunaachilia neno la wewe ufanikiwe, wewe ustawi, wewe usonge mbele, utoke katika vifungo, uweze kuifikia ahadi ambayo Mungu amekupa. Mwamini Mungu, utathibitika mwezi huu. Majuma haya matatu ni ya kuthibitishwa, lakini yanategemea na ume. Yesu alikwenda kwao, lakini walio wake hawakumpokea. Lakini pia anasema kwenye Marko 11, mwaminini Mungu, mwaminini Mungu. Shida yetu tunaona wanadamu badala kumuona Mungu. Mwamini Mungu. Siku hizi 21 ni za uhakika. Nisikilize, utakuja kuniuliza baadaye, mchungaji, mbona ulisema, mbona sijaona? Njoo niulize na nitakujibu. Siku 21 nina uhakika nazo katika jina la Yesu. Siwezi kusimama kwenye madhabahu hii nikasema kitu ambacho sina uhakika nacho. Siku 21 kuna mtu anathibitishwa hapa. Hati zinakuja hati. Mahali ambapo ulikuwa umedhulumika, safari hii kesi inakwenda kuhukumiwa na mwenye mamlaka. Mungu anakwenda kuthibitisha. Mwamini Mungu. Yehoshafati alikuwa ameandikiwa barua na wafalme zaidi ya 4 5 kwamba wanakwenda kumshughulikia. Akapanda kwenye chumba chake cha juu kutafuta uso wa Bwana. Akaipeleka barua mbele za Bwana, akamwambia, soma walichoniandikia. Sauti ikasikika kwa wana wa Asafu, akamwambia, oh, hamuhitaji kupigana. Shukeni kwenye bonde la Baraka, bonde la Tekoa, nyinyi mkamsifu tu Bwana. Wakaanza kuimba wimbo, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ulikuwa wimbo huo tu. Wakapigwa wote na Yehoshafati na watu wa Mungu wakainuliwa tena. Ai, mimi nakwambia mwezi huu hizi siku 21, muamini Mungu tu. Sisi na sisi pia utuamini tunachokuambia, ndio utafanikiwa. Ndivyo walivyoambiwa. Mwaminini Mungu mtathibitika. Waaminini manabii mtafanikiwa. Shika sadaka yako mkononi. Omba na mimi sala. Bwana Yesu, pokea shukurani yangu ninayoitoa asubuhi ya leo kwa moyo wa shukurani kabisa. Pokea sifa na utukufu. Nipe uwezo wa kukuamini katika jina la Yesu. Nipe uwezo ya kuwaamini watumishi wako uliowatuma katika maisha yangu, wakibeba neno lako la ahadi na neno la uzima. Sifa na heshima ni za kwako. Nipe uwezo na nguvu ya kuamini Katika jina la Yesu. Amen. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Mwamini Mungu upate haki yako. Mwamini Mungu upate haki yako.
Ni mwema kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mwamini Mungu upate haki yako. Mwamini Mungu upate haki yako. Waaminio wanapokea haki yao. Yes, wanapokea haki yao. Wanapokea haki yao.
Mshukuruni Bwana
Yes, wanapokea haki yao.
kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Wanapokea haki yao. Ndio, ndio. Fadhili zake, oh, za
Mshukuruni
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
kwa kuwa kwa maana ni za milele. Mshukuruni Bwana
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake.
Napohitimisha Marko 11:22 na 23. Marko 11 mstari ule wa 22 mpaka ule mstari wa 24. Twende mpaka 24. Marko 22. Marko 11 mstari wa 22 mpaka 24. Hebu tusome kwa pamoja. Hii ni changamoto ya siku. Hili neno Mungu ameniamsha nalo. Swala la kuamini. Ananiambia watu wako bado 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 hawajakuelewa. Bado hamjanielewa bado. Light ungejua kitu Mungu alichokibeba kwa ajili yenu. Mwaminini Mungu. Mwaminini Mungu. Mwaminini Mungu. Msiende kwa mazoea, mwaminini Mungu. Msiende kwa mazoea, mwaminini Mungu. Kila siku ni mpya kwa Bwana. Usikate tamaa. Kuna jambo Mungu anakwenda kulifanya kwenye hizo siku 21. Haya, tusome wote huo mstari. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Mwezi wa 11 nilikuambia 2025 ni mwaka wa kutoboa dari. Nilikuambia ni mwaka wa kung'oa milima. Au kunielewa wewe? You must understand. Tuko kwenye season ambayo ni lazima tuingie kwenye nchi ya ahadi. Acha utani. Mimi nimeamua na simwachi mtu hapo. Tutakwenda na kondoo na mpaka na mbuzi wetu. Lazima nao watamwamini Mungu. Maana kila kiumbe lazima kimwamini Mungu. Safari hii hakuna mchezo. Tunakwenda kijeshi. Nataka nikwambie hivi, mlima lazima ung'oke. Hawezi kuthibitishwa, lazima akikuthibitisha hakuna mlima utang'oka. Na watu wa Mungu watamjua Mungu aliye hai ni nani. Na Mungu atakutumia wewe. Baba, katika jina la Yesu, sifa na heshima ni za kwako. Wewe unastahili ukuu wako, mamlaka yako, amri zako na maagizo yako ni amini. Na sisi tumeamua kuitii sauti yako. Tumeamua kukuamini wewe, ukatuthibitishe. Lakini pia tumelikubali neno uliolituma kwetu tupate kufanikiwa. Ninatangaza katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili katika jina la Yesu. Mbingu sikia, na wewe nchi sikia. Watu hawa tunakwenda kumwamini Mungu, na kuthibitishwa ni haki yetu, na kufanikiwa ni urithi wetu, katika jina la Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Na sasa pokeeni baraka za Bwana. Bwana Yesu Kristo akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Mshukuruni